Naam, kwingineko, mabingwa wa kitaifa wa shule za upili mchezo wa voliboli shule ya mseto ya Kesogon kutoka kaunti ya Trans Nzoia walikabidhiwa rasmi nyenzo za voliboli yenye takriban shilingi 300,000 kutoka kwa benki ya KCB. Kesogon ni mojawapo ya akademia ya wanabenki wa KCB ikiwemo pamoja na Kwanthanze kutoka Machakos na Soweto kutoka papa hapa jijini Nairobi. Mwalimu mkuu Bwana Emmanuel Mukoya, kama sijakosea, akipokea alisema ni motisha kubwa zaidi kwa kukuza vipaji chibuka swa shuleni na ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Hii ni Kesogon Mixed Secondary School. Tuna feel poa leo KCB wametutembelea, wametuletea vitu poa. Hata wanaporudi tunawashukuru, tunawaombea Mungu na si naye tutajikaza kwa mazoezi juu saa hizi penye tulikuwa na weakness, tulikuwa na some of the balls, saa hizi balls zimeongezeka na tutajikaza kwa mazoezi na tuna promise principal wetu tutamwangusha. Next year tunaomba Mungu tuchukue kombe ya nationals tena to defend na East Africa.
Nilijoin Kesogon 2019, nikamaliza form 4 2022, na journey haikuwa rahisi, bila bidii huwezi kwa volleyball. Nilijituma hadi nikamaliza, nika join katika club ya KCB na nilijoin this year, so mi bado ni junior huko, ndio nang'ang'ana nang'ang'ana ni copy kwa wenzangu.
Wakikuwa kwa uwanja wajiamini na wajitume, alafu training wasikuwa wanaogopa training. Juu pia mi nilikuwa naogopa training but si sana, lakini vile nilifika mahali nikaanza kujituma, nikaona inanisaidia na ikafanya nikaenda mbali, nikapanda ndege. Hata sikuwa kuwa nimepanda ndege, but volleyball imefanya nimepanda ndege, nimeenda nchi mingi sana. So nawaambia tu wajitume na wajiamini.
Na journey haijakuwa rahisi, imekuwa na mapanda shuka, lakini ni kujituma. Volleyball inataka bidii na kujitolea mwenyewe. Huwezi lazimishwa mwenyewe kwenda training, nafaa kujitolea. Ndio maana sisi tumefika penye tumefika. So naweza ambia wadogo wakiona sisi tunang'ara huku nje, ni bidii yetu, wajitume, wajitolee, na pia above all God, wasisahau Mungu.
Tuko hapa kupeana usaidizi kwa timu hii ya Kesogon ambao ni talent center ya KCB. Na wachezaji wengi tumetoa kwa hapa kwa hii shule, na tutakuja kushukuru shule kwa ile nafasi wamepea watoto kusoma na kufundishwa volleyball. So shukrani zetu ni kuwapea equipment ili wazidi kufundisha zaidi hao wanafunzi, tukingojea kufika KCB. Oh, kwa saizi tuko na talent center tatu. Ya kwanza ni hapa Kesogon, ya pili ilikuwa Soweto, ya tatu ni Kwanthanze kule Machakos, Soweto kule Kibera Nairobi. Kwa vile nimefanya introduction hapa, umeona wachezaji wale tumetoa kwa hizi vilabu, na sasa kwa niaba ya KCB taking back to the society, ndio tunaona tuchague hizo shule tatu tuwarudishie mkono kwa ile kazi wametufanyia katika timu yetu ya KCB. Kwa muda ambao mfupi inakuja, tutakuwa na shida kung'ang'ania wachezaji na timu zingine. Tutakuwa na fursa ya kupata wachezaji the best players ambao wametengenezwa na hizi talent centers, tuweze kuinua jina yetu, na imetuinua kama KCB tangu tuanze talent centers, ndio sababu tumekuwa champions wa league this year.
Tumekuwa tukishirikiana nao tangu 2019, alafu kukakuja corona, corona ikatukoroga kidogo, ushirika ukarudi chini kidogo. So we are happy today wameresume na wametuletea equipments ambayo it's over 350,000 ikiwa mipira, jezi za kuchezea, neti na kadhalika. So tunawashukuru sana, manake at least ndoto hiyo imetimia na ni mwanzo mpya. Tukifunga mwaka, nafikiri tumekuwa pia na zoezi la kuchukua wachezaji wapya, talent nurturing, na tumerecruit talent kwa wale wanafunzi walifanya mtihani wa darasa la 8, na tunafurahi tumepata wengi, na so hii academy itaendelea kuwa bora sana, manake vifaa ambavyo tumepokea kutoka KCB siku ya leo itatuwezesha kufanya mazoezi na kudefend championship hii ambayo sisi ni national champions, na tutaendelea kudefend hiyo kikombe kupitia ushirika ambao tunapata kutoka kwa benki ya KCB.
Naam, kwingineko ni kwamba timu ya Equalizer FC kutoka ndio mabingwa.